Amani miongoni mwa jamii. Ziara hii pia itafanyika siku ya Jumamosi ambapo ni hapo kesho, ambapo wataelekea katika eneo la Kambe, eneo la Rabai kwa mazishi ya mbunge maalum Grace Chihanga. Jumapili wataelekea katika eneo la Kitutu Masaba. Hii yote ni kampeni kuhusiana na wale ambao wanatuhumiwa kwa uchochezi, kutoa shukrani kwa wenyeji kwa kumtetea mbunge wao Timothy Bosire ambaye pia anakabiliwa na tuhuma za kueneza matamshi ya uchochezi. Jumatatu wataelekea katika kaunti ya Busia pia kutoa shukrani kwa wenyeji kwa kumtetea Florence Mutua ambaye ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia. Mtazamaji, ndio shajara ya wikendi. Kabla ya kuingia katika mahojiano yetu sasa, tuangazie kura ya magharibi ambayo itafungua nafasi yetu ya kuingia katika darubini ya siasa kuangazia kura ya eneo la magharibi, ambapo tunaona kwamba jamii ya Waluhya ni ya pili kwa wingi wa watu humu nchini, na kura humeziwa mate sana katika uchaguzi. Kila mmoja anataka kuelekea katika eneo la magharibi kuona iwapo atawarai wale wapiga kura kumchagua. Kura zao hazielekezwi katika kapu moja. Hilo wajuzi wetu walioko studioni watatueleza ni vipi kwamba yeyote anaweza kupigiwa kura, mradi tu uweze kuwaridhisha wale wapiga kura katika eneo hilo, wanaweza kukupigia kura. Na tukiangalia kura za uchaguzi wa mwaka 2007, mtazamaji, tunaona kwamba Raila Odinga alipata takriban kura 639,246 eneo la magharibi. Mwai Kibaki alipata kura 312,300 eneo la magharibi, na Kalonzo Musyoka alipata takriban kura 6,729. Huo ni uchaguzi wa mwaka 2007. Tukiangalia uchaguzi wa mwaka 2013, Raila Odinga alipata takriban kura 755,525 katika eneo la magharibi. Musalia Mudavadi akapata takriban kura 353,886 na Uhuru Kenyatta akapata kura 66,185 katika eneo la magharibi. Tukiwa bado katika kura za uchaguzi wa mwaka 2013, mtazamaji, tunaona kwamba ikilinganishwa na ile idadi kubwa ya waliosajiliwa kupiga kura, waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, idadi ilipungua, ambapo takriban ikilinganishwa kwamba kuna wale waliosajiliwa ni milioni 1.4 eneo la magharibi, lakini waliojitokeza kupiga kura ni milioni 1.2. Je, huenda ni nini ambacho kilisababisha watu kutojitokeza kupiga kura? Hali hii ilifanya eneo la magharibi ambalo ni la pili kwa wingi wa watu nchini kuorodheshwa nafasi ya 6 kwa zile takwimu za waliojitokeza kupiga kura, ambapo tunaona wa kwanza ilikuwa ni Rift Valley ambapo takriban watu milioni 3 walijitokeza kupiga kura mwaka 2013. Kati kulikuwa na kura milioni 2, wapiga kura milioni 2 walijitokeza. Mashariki milioni 1.8, Nairobi milioni 1.4, Nyanza milioni 1.7 na Magharibi milioni 1.2. Nilimekueleza kwamba eneo hili waliosajiliwa kupiga kura ni milioni 1.4. Mtazamaji, labda tuangazie sasa takwimu na maelezo kuhusu uongozi eneo la magharibi, ambapo tunaona kwamba eneo la magharibi limekuwa na makamu wa rais watatu kufikia sasa. Kuna Moody Awori, Kijana Wamalwa na Musalia Mudavadi. Mtazamaji, ndio maelezo kuhusu kura zilivyopigwa na zinavyopigwa katika eneo la magharibi, na ndio mada ambayo tunajadili leo katika darubini ya siasa tukiwa na wageni wetu studioni. Barak Muluka si mgeni kwenu, mnamjua sana, ni msomi wa masuala ya siasa za humo nchini, na Khalid Njiraine ni nikuite nani sasa, kwa sababu wewe ni mjuzi, wewe ni mshauri, wewe ni yote, mshauri wa masuala ya kisiasa. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante Zubeida.
Naam, labda tuanze kwa kuangazia yale ambayo yamejitokeza leo katika nyumba ya ODM. Tunaona kuna wale ambao wanataka kumtimua yule Ababu Namwamba ambaye ni katibu mkuu wa ODM.
Katibu mkuu wa ODM.
Je, nani anayestahili kuamua ni nani ataondoka afisini, hasa zile nafasi za uchaguzi katika chama?
Naam. Ya kwanza mimi ningependa kusema asante sana kwa kutualika kwenye studio ya KTN. Ya pili kujibu swala lako ambaye pia ndugu yangu Barak najua atakuwa na maoni yake.
Naam.
Kwa maoni yangu ni kwamba Ababu Namwamba alichaguliwa na watu. Na haiwezi kuwa sasa mtu mmoja sijui aitwa Sifuna sijui aitwa nani aende ofisini pale aseme sasa mimi nishamtoa Babu, sasa mimi mwenyewe ndio najitangaza sasa nishakuwa katibu mkuu wa chama. Basi kesho mwingine ataenda atasema ashamtoa Raila Odinga kama party leader, akajitangaza na yeye mwenyewe. Ni lazima chama iko na masharti zake, na lazima chama utafuata utaratibu ikiwa unataka kumtoa mtu.
Ima itakuwa ni uchaguzi yenyewe ya delegates, ama iwe ni NEC, ile tunaita NEC, iwe imekaa alafu ikakususpend wakisubiri kwamba uweze kutolewa.
Naam, itakuwaje kwa Ababu Namwamba ambaye kwa sasa hayupo nchini? Kwamba nilikuwa nimezungumza nao awali, wananieleza kwamba hiyo nafasi tena hawaitambui, kwamba Ababu Namwamba ndiye katibu mkuu wa chama, hawatambui nafasi hiyo, kwamba akirejea atapata Sifuna ndiye yuko afisini. Je, hali hiyo inaweza kusababisha hatari gani katika chama cha ODM?
Kwanza kabisa nafikiri duru za kuaminika zinaonyesha kuwa Ababu Namwamba yumo nchini. Na mbali na haya ambayo tunayaona yakitendeka katika chama cha ODM ni kitu ambacho kinaashiria kutokuwepo kwa nidhamu katika chama na nidhamu ya kidemokrasia, na ni kitu ambacho kilijitokeza sura yake wazi wazi mara ya kwanza katika uchaguzi au uteuzi, wakati ambapo walikuwa wanajaribu kuteua wagombezi wa viti mbalimbali katika bunge mwaka wa 2007, mwaka wa 2013.
Naam.
Wale walioshinda waliweza kutopewa tikiti za chama, na nafikiri ni mambo ambayo hata Janet Ong'era ambaye alikuwa ndiye ofisa mkuu wa chama aliweza kuzungumzia hivi majuzi tu. Na utaona kuwa mwaka wa 2014 walipokuwa na uchaguzi kule Kasarani, huu uchaguzi ulisambaratika. Ikawa basi huu mtindo wa kikangaruu unaanza kukita mizizi hivi kwamba mtu yuweza kuja tu na kujitangaza kuwa sasa yeye ndiye amechukua hizo hatamu. Alipong'atuliwa Margaret Langat kama afisa mkuu wa chama, tuliweza kumwona Wafula Buke akiwa na watu wengine kangaruu ambao walimzingira wakimtangaza kuwa yeye sasa ndiye afisa mkuu. Na hivi vyote vinatokana na kule kuweza kupuuzilia mbali maadili ya kidemokrasia na asasi za chama ambazo zinastahili ziwe ndizo zinazotumika. Anapoonekana kuwa amekosa, Ababu Namwamba wamwite faragani, wazungumze, wamuonyeshe makosa yake.
Naam.
Wakishamkosoa wamwambie aidha aombe msamaha au asipoomba msamaha basi waweze kumfurukusha na kumfukuza kufuata maadili ambayo yamewekwa.
Naam, kwa sababu wengi wanamkosoa Namwamba, wanasema kufikia sasa hajaonekana akijishirikisha katika yale matukio ambayo tumekuwa tukishuhudia, ile mipangilio ambayo imewekwa na wanakodi.
Naam.
Wakati mwingine wanaenda kwenye mikutano ya hadhira wanaona hayuko pale, kuna yale maandamano dhidi ya IEBC hayuko pale.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wanasema kwamba ni kiongozi ambaye anashikilia nafasi kubwa sana katika ODM, mbona hajishirikishi katika zile kampeni na ile mipangilio inayowekwa na wanakodi?
Nafikiria ningependa kusema hivi. Ababu Namwamba ana makosa yake. Chama ya ODM ina makosa yake. Ya kwanza, Ababu Namwamba alipotangaza ya kwamba anataka kuwa katibu mkuu wa chama, ni kama wale ambaye wenye chama hawakumtaka, lakini ikawa akaweza kufanya campaign kabambe, akaweza kushinda kile kiti, lakini ukumbuke ya kwamba alikuwa hawamtaki. Pili, ikakuwa ni kama Ababu Namwamba wanamshukushuku hii kampeni yake ambaye aliweza kufanya kampeni kubwa sana ambaye iligharimu pesa mingi, ikakuwa sasa anaulizwa, watu wanauliza alitoa wapi pesa hii ambaye alifanyia kampeni. Nikiongezea, wewe ikiwa tuseme Barrack Muluka ndio Secretary General ama katibu mkuu wa chama, mimi nimeshinda na yeye ndio anatoka. Kawaida inatakana kuna ile kitu tunaita kwa kizungu handing over, na kwa chama ya ODM hadi leo Anyang' Nyong'o hajawahi kumuita Ababu Namwamba akamwambia haya, ofisi ndio hii, mafaili ndio hizi, nini ndio hizi. Mimi naona ni kama Ababu Namwamba hiyo chama hatambuliki, kwa hiyo chama hawampendi, na ikiwa na makosa ni vizuri wakae waweze kumweleza makosa yake ni gani.
Naam.
Na ya pili, kusema ya kwamba labda wamekuwa na maandamano, Ababu hakuji, sijui nini, huenda ikawa hata maandamano yanapangwa na yeye hahusiki, na yeye ndio katibu mkuu wa chama. Na hiyo tushaiona kwamba kwa kweli ODM ni chama kubwa, inatambulika, iko na maarufu, lakini ikifika kwa mambo ya demokrasia ndani ya chama kidogo kuna Alama ya dukuduku.
Ukisema hatambuliki, na sisi tunajua pale yule ambaye amewekwa pale, jina lake limeorodheshwa pale miongoni mwa viongozi wa chama ni Ababu Namwamba, ndiye katibu mkuu. Ukisema hatambuliki, hilo linamaanisha nini? Na je, unapojibu hilo ambatanisha pia iwapo anatambuliwa kama katibu mkuu wa chama ambaye tumeona kwa barua ambayo ilitumwa na Sifuna jana, wanasema kwamba viongozi kutoka eneo la magharibi wanalalamika kuwa hawatambuliwi, hawajarudishiwa mkono na chama cha ODM eneo la magharibi.
Naam.
Wanasema Ababu Namwamba ni sura ambayo inawakilisha eneo la magharibi. Je, tunaposema kwamba iwapo anatambulika kama katibu mkuu wa chama, je, pia anatambulika kama mmojawapo ya memba wa ODM katika eneo la magharibi?
Kwanza kabisa dada mtangazaji, tuweze kukumbuka kuwa wakati ambapo kulikuwa na huo uchaguzi wa mwaka wa 14, kulikuwa watu ambao walisema kuwa chama cha ODM kina wenyewe, na wakasema kuwa wakati huo nafikiri hayati Otieno Ojwang alikuwa bado yupo, akasema kuwa ODM ni Raila Odinga na Raila Odinga ni ODM, na hatutawaruhusu watu kutunyang'anya chama chetu.
Kina wenyewe. Naam. Ni ODM.
Akasema pia bwana Mheshimiwa John Mbadi ambaye wakati huu ndiye mwenyekiti wa kitaifa akayasema hayo. Basi Ababu Namwamba kama tumemsikia, na najua kuna nafasi ya kuweza kuchukuliwa kuwa kama mtu kama mimi natoka kule magharibi kwa kina Ababu Namwamba, na hilo kwanza litambulike, lakini hivi navilenga kutokana na kupitia darubini ya utathmini. Ababu Namwamba wakati tumemsikiza amesema kuwa sijapewa stakabadhi za chama. Kiongozi wa chama ambaye ni baba, kila anapotaka kitu kitendeke anatangaza tu, hamna vikao vya chama ambavyo vinastahili viketi na kuweza kutoa uamuzi kwa tukafanye haya. Tunapozungumzia mambo kama maandamano, kwa chama hakijaketi kupitia asasi zake na kusema kuwa tuwe na maandamano. Na masuala ambayo ameyazua ni masuala mazito, hasa kwa chama ambacho kinatumia jina na taji la demokrasia. Wanasema kuwa hao ni kama vuguvugu la demokrasia. Na umeweza kuona maandamano dhidi ya IEBC. Kama umeangalia hayo maandamano vizuri, umeona kuwa sio Ababu Namwamba tu ambaye ashiriki kutoka magharibi mwa Kenya. Kutoka ODM hamna mbunge mwingine yeyote kutoka magharibi ambaye ameshiriki katika maandamano dhidi ya IEBC. Wale ambao wameshiriki tumeweza kumuona Khalwale ambaye hana chama.
No.
Tunavyoelewa ni kuwa hana chama, alikuwa katika UDF, amehama na hajatangaza kuwa yuko wapi.
Ameenda wapi?
Tunapomuona kule katika CORD, yeye ni kama mtoto yatima asiye na baba wala chama wala mama, anamwegemea Raila Odinga.
Hana chama.
No.
Tumemuona Moses Wetangula wa Ford Kenya na Eseli Simiyu wa Ford Kenya. Kwisha, hamna mwingine. Kwa hivyo lazima Raila Odinga aweze kujiuliza, je, ni nini kinachoendelea huko magharibi mwa Kenya? Nimeanza kukosa wafuasi au ni nini? Hata kina Oparanya ambao wakati huu wanatoa tuhuma dhidi ya Ababu Namwamba hawajashiriki katika maandamano yoyote, na Oparanya ni naibu wa kiongozi. Hata alipokuwa kule Kakamega, Khalwale akiongoza maandamano huko, Oparanya hakuwa popote. Toboso Andrew wa Butere ambaye nilisoma taarifa zake katika majarida hakuonekana. Kwa hivyo nafikiri hapa kuna masuala nyeti ambayo yamewekwa pale, na kama Raila Odinga bado yuko na uchu wa kushikilia ile kura ya magharibi mwa Kenya, itabidi asipuzilie mbali haya mambo anayoyasema Ababu Namwamba na wengine. Tukumbuke kuwa hakuwa na Mwamba peke yake, alikuwa na Mwamba na wabunge wengine, na hao unapowaona unaona sura za watu wengi ambao wako nyuma yao.
Kwa hivyo si sana kumhusu Ababu Namwamba, bali ni zile changamoto ambazo wanaziibua wale viongozi kutoka eneo la magharibi. Na labda ukijibu hilo Khalid, uweze kutueleza pia mvua ilianza kuwanyeshea lini wale wenyeji wa eneo la magharibi na viongozi kutoka eneo hilo, na nini haswa ambacho kinawakera sana hivyo kutaka kujiweka kando na masuala ambayo yanasikilizwa katika ODM?
Kusema ukweli ni kwamba hata mimi nimekuwa kama chairman wa ODM katika Emuhaya, na ningependa kusema ya kwamba hii swala ni swala nyeti sana. Chama ya ODM, na mimi nataka kusema ukweli ya kwamba naona ni kama viongozi kutoka magharibi hawatambuliki kwa hii chama cha ODM. Ilianza kitambo siku za Mudavadi. Mudavadi alikuwa ni deputy party leader wa hii chama, alikuwa atambuliki na hiyo cheo yake kwa hii chama ya ODM. Kwa hivyo si masala imeanza na Ababu, ni masala yalianza kitambo. Na mimi naona ni kama kuna baadhi ya watu, sio Raila, shida si Raila, kuna baadhi ya watu kwa chama ya ODM wanaona ni kama ODM inaweza kupata kura za magharibi bila kutumia ama bila kutumia ama kutambua viongozi wa magharibi.
Kuwatambua.
Yaani kwamba hata bila Mudavadi, bila Ababu, bila nani, bila Otuoma, Raila atapata tu kura za Waluhya. Na hiyo ni makosa makubwa sana. Kwa sababu ikiwa tungekuwa tunasema ODM tuichukue ni kama chama, then watu wa magharibi ni shareholders wakubwa sana ndani ya ile chama, na siku za kwa dharau zimekwisha.
Na unaposema hivyo tufafanue zaidi, kwa sababu nitakurejesha nyuma kwa ile barua walioituma jana.
Naam.
Wametaja pale orodha ndefu ya wale viongozi ambao wamepewa nafasi na ODM, viongozi ambao wanawakilisha eneo la magharibi, viongozi ambao wanaweza kutajwa kuwa sura eneo la magharibi.
Naam.
Kwa hivyo hizo nafasi ambazo wamepewa sikutambuliwa huko.
Mimi ningesema hivi, kiongozi wa ODM ambaye kweli anatambulika na anaweza anamsaidia Raila hadi sasa ni governor wa Kakamega ambaye ni Oparanya. Lakini tukija kwa Secretary General, ule ni kama amepewa mfupa na nyama yote ikatolewa.
Naam.
Ya kwanza alipochaguliwa tu hivi ikakuwa chini yake ilikuwa kazi ya elections ikatolewa, ikakuwa director of elections amechaguliwa Junet, sijui imeenda wapi. Kazi nyingine sijui zikapewa nani. Sasa ikakuwa yeye basi ambaki na mfupa tu, hamna nyama. Ndio ukweli wa mambo kwamba Ababu Namwamba wazungu watasema ni ceremonial head. Na hiyo ndio tabia ambayo iko kwa chama ya ODM, na hiyo ndio tabia ambayo tunasema inapunguza umaarufu wao katika mkoa wa Magharibi.
Na nigusie lile ambalo ulilisema awali, nimuulize Bara, kiwapo Ababu Namwamba leo atasalimu amri aseme kwamba nimejiondoa katika ODM, kuna hatari yoyote ya chama cha ODM ambayo watashuhudia katika eneo la magharibi? Wapo ataamua leo aseme haya sawa, mnachokitaka nimekitimiza, itakuwaje?
Kwanza kabisa tukumbushane kuwa mwenzangu anayezungumza ni mwana ODM.
Naam.
Huyo hao alikuwa wakati mmoja.
Mkatoka.
Tulikuwa tukatoka
Alikuwa wakati mmoja katika ODM na alikuwa mwenyekiti Mhaya na wakahama.
chairman tena wa Emuhaya. Naam, nilikuwa mwenyekiti tukahama.
Na pia pili, tukumbushane kuwa unapofika kule kwenye mizizini kule utapata kuna huku kunungunika na minong'ono inaendelea, na kuna kile ambacho utakiita kuwa ni dalili ya mvua.
Naam.
Hivi mnavyoviona wakati huu, mbele tunakoenda tutaviona zaidi. Tunaposema kuwa huyu ni Ababu, sio Ababu. Kuna wengi sana nyuma yake na watakuja kuviona kitu ambacho wanastahili wafanye, iwapo ni lazima wazipate hizo kura ambazo nilisikia dada mtangazaji Zubeidah ukisema kuwa watu huzimezea mate na kuwa ukiwafurahisha watakupa, watapata. Wakati huu kumegeuka, kwa sababu kuna zile hisia kuwa wamekuwa wanampa huyu, wanampa yule, wanampa mwingine, na watu wanaanza kuwachukua kama watu wasiojua wanachokifanya, wasipojua wanakoenda. Isije ikatushangaza kuwa hapo mbele tunapoenda hata akina Wetangula watakuja kung'atuka kutoka kwa huu muungano. Kwani Wetangula wakati ambapo amekuwa akijaribu kuzindua ugombezi wake wa urais kule Kakamega, ameweza kupata pingamizi kutoka kwa watu ambao Inaaminika kuwa walitumwa kutoka makao makuu ya chama cha ODM kuja kumsambaratisha. Na hata Raila Odinga mwenyewe hakujitokeza, na hata Oparanya hakujitokeza, na wengine wengi ambao walitarajiwa wawe hapo akina Orengo hawakujitokeza. Hivyo basi hawa wakawa sasa ndio wanaanza kuona kuwa sisi huenda tumepiga kambi katika nyumba ya wenyewe na labda itabidi tuondoke tuende tutafute mahali petu penyewe, na iwapo tutakuwa na miungano na watu wengine katika siku za hapo baadaye, hata wawe ni akina Raila Odinga, hata wawe ni akina wengineo, iwe kuwa tunakuja tukiwa katika chombo chetu.
Kabisa.
Naam, tupokee simu kutoka kwa Caston. Nadhani nimepata jina lako vizuri, ukiwa eneo la Embakasi. Hujambo Caston? Hujambo? Unanipata? Nadhani tutajaribu kuwasiliana naye baadaye, simpati Caston akiwa eneo la Embakasi. Na umesema hilo nikajiuliza mwenyewe.
Yako.
Sasa hujambo?
Haya, sijambo.
Naam, shukrani sana kwa kutizama Dira ya Wiki. Maoni yako au swali lako ni lipi kuhusu mada ya leo?
Maoni yangu nasema hivi, mimi kwa mfano niko hapa Nairobi na ni mengi naona sana kuhusu ODM.
Naam. Naam.
ODM kitu ya kwanza wakati wanapoenda uchaguzi kati ya ODM Ford Kenya na ODM na Wiper, kile kinafanya wanakuamilia kwa ofisi, wakati mtu mwingine anapita kama Ford Kenya ama Wiper anapita, hiyo tikiti hawatoi ya Wiper ama ya Ford Kenya, wanatoa ya CORD, yaani wanatoa ya ODM.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hawataki watu wengine, hawataki vyama wengine iwe ground, isipokuwa wanataka tu ODM iwe ground. Lakini ODM democracy haifuati democracy.
Mm.
Mimi ni mmoja wao ODM, lakini already nimeiona ODM haina democracy.
Mm.
Hata kutoa Ababu Namwamba pale ni wenyewe wanataka wakae pale, ndio wakati huku ground kama ni MCA amepita wa Ford Kenya, wanapea tikiti mtu wa ODM, hawapei wa Ford Kenya wala hawapei wa Wiper. Kwa hivyo hata muungano yao hiyo naona ODM haina umuhimu wowote na haina democracy. Kutoa Ababu Namwamba ni lengo la hawa wajichagulia wenyewe watu wengine huku ground, wale wa ODM wale sio wa Ford Kenya wala sio wa Wiper.
Naam, ni kweli kwamba wao ndio wanaotaka kuwa jogoo anayewika kila mahali, hakuna demokrasia katika kodi.
Wacha nikwambie hivi Zubeda, na hii ndio ukweli ya mambo. Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu na tunampenda, ni muhimu aweze kukalisha wale wandani wake, wale tunaita kitchen cabinet, kwa sababu inaonekana ya kwamba hawa ambaye ni wandani wa Raila Odinga wanampatia advice ama ushauri ambaye si wa sawa. Angalia mfano, watu wote wale walikuwa karibu na Raila hivi sasa wengi washatoka. Najib Balala alitoka, Charity Ngilu alitoka, Mudavadi ametoka. Sasa hizi tena wanatishia, wanasema, wanaambia Babu hata wewe nenda. Kaluma huyu mheshimiwa Kaluma amwambia toka.
Ruto alitoka,
Sasa itakuwa chama gani ambaye ina watu?
Uhuru Kenyatta alitoka.
Itakuwa chama gani ambaye kila mtu ambaye ukiweza tu kuwa na maoni tofauti na ya Raila Odinga unaambiwa toka? Demokrasia ni kwamba wewe pia uweze kuwa na fikra zako, uweze kuwa na msimamo wako.
Kwa hivyo hilo ndilo linasababisha wengi sana kutaka kuondoka katika kodi. Na kwa hilo nilitaka awali kukuuliza kwa yale ambayo ulikuwa ukiyasema, huenda pia magharibi wamepima ratili wakaona tuna hizi kura nyingi tumekuwa tukizipeana kule nje, sasa ni wakati wetu pia kula. Kando na hilo swala la kuwa hakuna demokrasia katika kodi.
Bila shaka alivyokuwa akizoea kusema Elijah Mwanga alikuwa huu uongozi au kuwa karibu na uongozi ni kuwa karibu na matunda, na huenda ikawa pia hilo wanalifikiria, lakini nafikiri kitu kikuu sana ni vile anavyozungumzia Khalid. Kuna kejeli za aina fulani na dharau dharau zingine ambazo wakati mwingine hukera watu.
Mm. Naam.
Kwa mfano, napotaka kutembelea sehemu za magharibi, eneo la magharibi, utapata kwa kiongozi wa ODM, kiongozi wa CORD anaingia tu anajibwaga huko bila hata kuweza kumjulisha mjumbe wa sehemu hiyo kuwa ninakuja kwako.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mjumbe anayestahili awe mwenyeji wake anasikia tu kuwa kiongozi ameshaenda huko.
Mm.
Hilo linatatiza watu. Hivi majuzi ameweza kukutana na watu wengine wachache ambao wanajitaja kuwa ni wazee wa Kiluhya, na viongozi wa Kiluhya ambao ni viongozi wa kisiasa hawakuwa hapo.
Waluhya wasema kuwa usiingie katika zizi langu bila kunijulisha na bila kupata idhini kutoka kwangu, na hilo litamtatiza kweli.
Naam.
Ameweza kuwa huko akitaja kuwa yeye ni wanasaba ya Kiluhya, akijitaja kuwa ni kizazi sijui cha 18 cha jamii ya kifalme ya huko Uluyani, lakini kufuatana na zile nasaba zetu na tunavyoziweka na inajulikana kuwa Waluhya ni watu wanaweka ukoo karibu sana, hivi kwamba hata wakati mwingine watu hutuamizana kusema oh, Waluhya kila mtu ni ndugu yao. Ni vitu ambavyo wanaviweka kwa karibu karibu, lakini unapofikia ukoo wa 13, 18 huko tena nyinyi si karibu kwa vyovyote vile, na inastahili kuwa Raila Odinga na vile amesema Khalid, wale wanaomzingira wahusika wake wa karibu watabadili mwenendo na watabadili pia mtindo.
Naam. Naam.
Ikiwa mtindo kwa wakati huu utakuwa ni kumsuta Ababu na kusema kuwa ukitaka kuondoka ondoka, nenda. Tutawakumbusha hadithi moja ya Waluo inazungumziwa juu ya mama mmoja aliitwa Nyamgondo. Huyu mama Nyamgondo alimletea mzee mmoja utajiri na mali nyingi sana, na wakati mmoja hivyo vitu vikamgusa ubongo wake, akawa anaanza kumkandamiza huyu mama na akamwambia ondoka, nenda. Na alipoondoka aliondoka na kila kitu, na ng'ombe na kila kitu, akaingia naye katika ziwa.
Naam. Naam.
Ni hapo ambapo anaelekea.
Naam, ushauri kama mshauri wa kisiasa kwa sekunde chache, kwa sababu muda ndio huo umetupa kisogo.
Naam. Naam.
Ushauri wako utakuwa ni vipi? Kwa sababu wewe ndio unaoshauri hawa wanasiasa.
Naam.
Suluhu itakuwa nini katika CORD, hasa ikizingatiwa kwamba machoni pa wengi eneo la magharibi linadhaniwa kuwa ndio ngome kuu ya wana CORD?
Naam.
Je, suluhu itakuwa ni nini kwa maneno machache?
Kwa maneno machache ningesema hivi. Kwa siasa hata kura ya mwendazimu inahesabiwa na ni ya maana.
Naam.
Na haisemekani kura ni mwendazimu alipiga. Inatakana kura lazima ulete watu karibu ili ndio upate idadi kubwa. Kwa hivyo mimi ningeshauri Raila Amolo Odinga ambaye ndio party leader ya kwamba alete hawa watu pamoja.
Naam.
Yeye kama baba akona watoto na watoto hawezi fanana. Kama babu analia kuna shida fulani kwenye chama ama kuna kero fulani, aende amlete. Atafute Musalia Mudavadi alipo, amwambie bana njoo tufanye kazi pamoja. Atafute wale wengine wote wa magharibi aweze kukaa na hao ili aweze kusonga mbele. Ya pili, hii hawa wandani wake wanaharibu chama na watafanya kazi ya Oparanya ambaye ndo governor wa Kakamega iwe kazi ngumu sana kuuza hii chama. Kwa hivyo kumalizia, ningesema ya kwamba ingawa ODM iko na umaarufu sana, ni lazima Raila akanushe wale wandani wake. Ya pili, aweze kuleta hata wale walitoka kwa chama. Hii si saa ya kufukuza watu, kuambia babu nenda na tunaelekea kwa uchaguzi ama namna gani bara.
Saa ya kuvuna.
Hii ni wakati ya kuambia wale walitoka, alo nabisha, naomba njooni, Mudavadi uko wapi?
Naam.
Kuja na babu tafadhali tuelewane, wengi na wengine wote.
Naam. Naam, lakini ni vyema ieleweke kwamba si msimamo ambao umechukuliwa sasa kwamba wanataka kumtimua, ni kwamba kuna kile kikundi ambacho kimejitokeza leo kwamba kimeonekana kuwa hata cha wana mapinduzi wanataka kumtimua kutoka katika ODM.
Lakini kuna wale ambao walitoa taarifa zao rasmi wakasema kuwa nenda.
Naam, kuna wale wametoa rasmi kwamba ametoka, ameondoka na hatumtaki tena, lakini kuna wale wamekanusha madai hayo. Tunasubiri kuona kinara mwenyewe huyu Raila Odinga atafanya nini. Na ndiposa leo tulikuwa tumeuliza hatua ya wana ODM wachache kutaka kumtimua Namwamba kutoka chamani kutaathiri kura za magharibi mwaka 2017. Kufikia sasa asilimia 56 mnasema ndio, asilimia 36 mnasema la, na asilimia 8 mnasema kwamba hamjui. Katika awamu ya pili tutakuwa tukiangazia baadhi ya maoni yenu ambayo mmeyatuma hapa studioni. Shukrani sana wageni wetu kwa kufika
Asante.
Asante.
studioni.
Asante sana.
Tunatumai kwamba wale wanakodi wamewasikia. Na mtazamaji, tukutane tena katika awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki ambapo tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusiana na lile kongamano la walimu lililoandaliwa katika kaunti ya Mombasa ambapo TSC sasa inataka walimu wasijihusishe na siasa. Sijui maoni yako ni yapi? Tukutane katika awamu ya pili, lakini kwa sasa tuangazie, je, wakumbuka? Asante.
Asante.
That was good.
Whether it will succeed, I cannot tell you. But I can tell you that if it isn't started, it can never succeed.
And if Kenyans don't address the need to remedy their electoral customs, the events of January 2008 may well look like a Christmas party